Kuna matukio ambayo yameendelea baada ya kutokea kwa mechi ile ya Yanga kumalizika kwa sare ya 1-1. Pengine imekuwa imewapa afueni sana mashabiki wa Yanga, lakini wamekuwa kwa upande wa baadhi ya viongozi haswa katika eneo la digital platform za Yanga, wamekuwa kama wanatamani kila kitu sasa kielekezwe Yanga, kwamba vitu vizuri, kwamba Yanga tayari wameshatengamaa, yani wanatamani wachambuliwe katika namna ambayo ni ya tofauti, wasionekane kwamba bado wana shida ndani ya klabu hiyo, na wakati bado inaonekana kikosi bado hakijatengamaa na hawajakaa vizuri ama hawajajipata kama Yanga ile ambayo ilikuwa chini ya Miguel Gamondi. Na mmoja ya viongozi Privadinho, Priva Abiudi Shayo amekuwa akipambana sana na wachambuzi na wakati mwingine akiwatolea vitu ambavyo sio sawa. Na mmoja wa wachambuzi kutoka katika Media Crown, Juma Ayo ameandika, ndugu yangu Priva, siku hizi watu wengi wanajua mpira na hata ukiwaambia jambo wanakuzumu tu. Kwa akili yako maandiko yako yananiacha hoi. Unasema Yanga mna timu nzuri sana na inacheza mpira mzuri. Najiuliza msimu jana muda kama huu Yanga kuanzia namna ya uchezaji na alama walikuwa kama sasa. Sasa hiyo timu bora ya sasa ni ipi? Unaanza kuwashambulia wachambuzi utazani wao ndio walimtimua Gamondi. Hata hao wanayanga wanajua kwa sasa hali ya timu, hata ukiwatia moyo bado wanakuona bure kabisa. Badala ya kuanza makelele na wachambuzi, huu muda mngetulia kusubiri mechi ziishe muone mmepata nini na mnajipangaje. Baada ya alama moja jana mmefufua matumaini, lakini bado hiyo timu yenu hakuna uhakika wa ushindi. Hata hapa da Mazembe naye anaweza kupata alama moja au tatu. Kama mtu wa digital, punguza hizo andiko. Hata hao viongozi unaowatagi wanajua uhalisia. Kuna muda ukiandika jambo la ajabu wanatikisa kichwa na kushangaa. Wewe ulikuwa mchambuzi, ulikuwa unachambua uhalisia siku zote. Ulikuwa unachambua uhalisia siku zote. Mbona mkiwa huku mnakuwa sawa, mkitoka mnakuwa kama mmechomwa sindano ya pepo punda? Rudisheni makali ya Yanga iliyozoeleka, na huu ni mchakato, sio tu kuamka na kuanza kuwashambulia wachambuzi bila mpango. Ameandika hayo Juma Ayo, lakini ni Juma Ayo ambaye ameandika hayo maneno, lakini Priva akamjibu akasema, nimeona Juma Ayo naye anahitaji nimjibu. Okay fine, iko hivi. Mimi sijaongelea overall ya msimu wetu, nimeongelea specific mchezo wa jana. By the way, sijawazuia watu kikosoa Yanga. Mfano, wakati tunafungwa na Tabora na Azam sikumkosoa mtu. Wakati tuna struggle mechi za Coast na Singida sikuongea chochote. Niliheshimu maoni yao kwa kuzingatia una uhalisia. But mechi mbili za mwisho tumeimprove namna ya uchezaji. Tunachojadili sio msimu wa Yanga. Nitakuwa punguani kukataa ukweli kuwa tumestruggle mechi kadhaa. Ninachojadili ni mchezo wa jana ambao Yanga imecheza vizuri na imepata matokeo mazuri. Tumecheza vizuri kutokana na pressure, mahitaji ya mchezo, mazingira na uhalisia kuwa hatukuwa na msimu mzuri. Ukirejea kitakwimu msimu uliopita tofauti ni alama moja. Mchezo wa kwanza na Al Ahly tulisare. Tukaenda Tunisia vs Belouizdad tukatoka tatu, tukafungwa 3-0. Mechi ya pili tukadraw na Medeama. Hapa nimkumbushe kidogo Priva kuweka sawa kumbukumbu. Yanga msimu uliopita katika CAF Champions League walianzia ugenini dhidi ya CR Belouizdad wakapoteza kwa kufungwa goli 3-0. Sio kwamba walianza na Al Ahly, hapana. Al Ahly ilikuwa ni game yao ya pili na waliipa jina na wakavaa misuli katika mechi hiyo, wakaipa Baka Day na wakatoka sare ya 1-1, goli linachomolewa na Pacome Zouzoua. Lakini tulivyoanza msimu huu ndio kama msimu uliopita, isipokuwa tulitoka sare mechi ya kwanza, ni mechi ya pili ndio walitoka sare, mechi ya kwanza walifungwa. Ni nani ambaye atakataa kuwa Yanga tumestruggle? Na kimsingi nyie wenyewe mlianza kusema tuna struggle mwanzoni mwa msimu, mkawa mnasema timu inashinda kimoko moko, right? We accepted the challenge, but this time no. Yesterday tulikuwa na decent performance. Hatuwezi kukaa kimya muendelee kusambaza porojo. Nguvu mnayotumia kuididimiza Yanga ni dhahiri mna ajenda. Hapa Privadinho ama Priva Abiudi ameamua kufunguka na kusema kwamba pengine wachambuzi wana ajenda yao binafsi ya kuididimiza Yanga. Priva kwenye maandiko yake, mojawapo ya maandiko ambayo alikuwa ameyakoti kwa kupambana na wachambuzi ni andiko hili. Asema hivi inakuwaje anakuja mtu kuchambua mechi na hagusi takwimu, anatumia tumia vimaneno vya Kiingereza, sijui intensity. Intensity, timu inaongoza pass, shoot on target, kutengeneza nafasi, umiliki wa mpira, yani tumeongoza everything na upo away na unaleta porojo porojo za kitoto. Lengo lenu kupumbaza mashabiki kwa sababu mnatumika. Haya, tuambieni leo Al Hilal kamfunga nani kwake? Naona Privadinho alianza hapo. Kuna moja ya quote ambayo ilikuwepo kwa katika ukurasa wa Mpenja TV ikiwa ni uchambuzi wa mchambuzi wa Crown Media Hans Raphael, anasema nimewahi kushuhudia Yanga bora ambayo ilikuwa na uwezo wa kushinda nyumbani na ugenini, ila hii ya Ramovic ni tia maji tia maji. Yanga Ramovic haichezi kwa intensity. Yanga Ramovic haipigi pasi 7 kwa usahihi. Yanga Ramovic haiweki pressure ya kutosha pale ambapo inapoteza mpira. Huyu ni Hans Raphael aliandika ama alitoa uchambuzi wake huo. Lakini Priva akajibu akasema Yanga ya Ramovic ni ipi? Unatumia maneno ya kishabiki ili kuibua hoja na hisia negative kwa mwalimu. Wewe ni mchambuzi au unatumika? Haya maneno ya Yanga ya sijui nani ni tambo za mashabiki, sio weledi kwa mwandishi kutumia hizi tena akiwa analenga kudhihaki au kupotosha. Ulitaka Yanga ichezeje away? Kupiga pasi nyingi ndio kucheza vizuri? Kwamba ukimiliki mpira away ndio kucheza vizuri? Na kukumbusha jambo, mwaka jana wakati tunafungwa goli 3-0 na Belouizdad tulipiga pasi nyingi 400 na tukapoteza. Leo tumeboss mchezo kwa kiwango kikubwa sana, tumeongoza kwa umiliki wa mchezo asilimia 57 tukiwa na accurate pasi ya 287 while Mazembe wamepiga pasi 188. Tumeongoza kwa shoot on target ambacho kilikuwa kichaka chenu wachambuzi. Leo tumepiga shoot on target 5, Mazembe amepiga just one shoot on target. Unasemaje defensive tulikuwa wabovu? Tumepiga tackles 14, asilimia 70 more than TP Mazembe. Tumeongoza kwa duels kwa upande wa grounds na aerial. Hatuna intensity nzuri kwenye opposition half. Tumepiga pasi 130 na final third tumepiga 64. Maana yake tulifika eneo husika kwa usahihi. Tumegusa mpira mara 14 kwenye lango la mpinzani zaidi kuliko mwenyeji. Lengo lenu mnataka kufubaza kila improvement inayofanywa na Yanga. It is either kwa makusudi au kwa sababu zenu ambazo hazina kichwa wala miguu. Mechi ya leo Sead Ramovic amekuwa na takwimu bora kuliko mechi zetu tatu za mwisho za ligi ya mabingwa msimu uliopita. Mechi ya Belouizdad tulipigwa mitatu. Mechi iliyofuata away na Medeama tukadraw, huku performance ikiwa ya kawaida, pasi 277. Hiyo ya Mamelodi sitaki hata kuiongelea. Tunaona upotoshaji, mwisho wa siku mnapoteza weledi kwa sababu ambazo hazieleweki, unless kuna namna mnafaidika. Hapa ni Privadinho anaendelea kupambana na wachambuzi. Hapa alikuwa anaelezea baadhi ya vitu vingi kwelikweli. Anasema mauzauza ya mpira wa nchi hii hayawezi kuisha. Wavimba macho mechi ambayo wamesifiwa dhidi ya Watakatifu Constantine, CS Constantine, kwanza hawakuongoza kwa possession. Shot on target walikuwa na moja. Yanga iliyocheza vibaya kwa maoni yao imepiga shot on target 5 jana. Yanga jana imepiga jumla ya mashuti 18 na Makolo walipiga 6 tu. Yanga jana imeingia kwenye box la mpinzani mara 14, wavimba macho waliingia mara 4 plus goli la Ndondokela. Takwimu za Yanga jana ni bora kuliko takwimu za wavimba macho. Ajabu ni kwamba kwa sababu agenda yao ni kukwamisha mwenendo wa Yanga, kwa sababu baadhi wamegeuzwa kuwa pampas, basi wanatumia nguvu kubwa kuonyesha Yanga haikucheza. Uchambuzi bila data ni porojo uchwara tu. Wilson Oruma akaandika ya kwake pia. Akaandika ya kwake, na hapa hii koti yake imechukuliwa na Privadinho ikawekwa kwenye ukurasa wake. Anasema grocery ya soka.
Mpira wa Yanga Afrika sasa ni hivi, ni mpasie Pacome and inshallah. Mdogo wangu Abiudi Shayo, tazama takwimu then jifunze kuutazama mpira na kufundisha kila siku. Takwimu ni muhimu mno kwenye football, lakini sometime hazisemi kila kitu kuhusu mchezo au mchezaji. Kitu kizuri na muhimu kuzungumza kuhusu Yanga kwenye mechi hii ya TP Mazembe, angalau kuna improvement hasa kwenye hali ya upambanaji ya wachezaji tofauti na mechi mbili zilizopita. The game evolve so much, mdogo wangu Abiudi, usibaki nyuma nyuma mkia wa mbuzi. Kitu kingine na kuasa tena, hizi nafasi kwenye hizi timu ni kama koti la kuazima, usijisahau sana mdogo wangu Abiudi. Maanake unaona unatushambulia sana kwa the so called unapambania timu mtandaoni. Na wewe ukitaka kuelewa vizuri nini maana ya mpira mzuri, kaa kwenye kideo, baadaye uitazame Simba Sports ya Fadlu Davids. Anaandika Wilson Oruma. Kisha Priva kajibu akasema hizi nazo ni porojo. Kusema mpira bila takwimu ni stori zenu za vijiwe vya kahawa huko. Wewe ni mmoja kati ya watu mashuhuri kwa takwimu zako. Leo hutaki takwimu kwa sababu utawaudhi mabosi zako. Unataka tuchambue mpira kwa kutumia nini? Hisia? Mnapoteza credibility kwa sababu kuna kundi mnataka kuliridhisha huku mnadidimiza lingine. Hivi jana nini? Nani hakuona performance ya Job Dickson? Nani hakuona fighting spirit ya Lady Aucho? Jana Djigui Diarra kacheza na maumivu, Chama kacheza na maumivu. Ulitaka nini kwa hawa vijana? Mwalimu alifanya top analysis yake, kaleta vijana watatu kwenye mchezo, Azizi, Dube, Mzize na Chama. And yes, build up ya goal ilitokea kwake. Defense yetu ilikuwa proper na well organized jana. What a performance kutoka kwa Baka na Yao. Kipindi cha pili, no shoot on target kutoka kwa Mazembe. Second half tulimanage mchezo kwa asilimia 61. Dickson Job jana kapiga tacklings 4, asilimia 100. Aerial won 3, asilimia 100. Shoot off target 2. Hajapokonywa mpira. The most touches. Ulitaka hawa vijana wafanye nini mechi ya away against semi finalist? Bro, tumecheza na timu aliyofika nusu fainali msimu uliopita na sio mabinamzao libolo. Takwimu pekee tunazokataa ni takwimu za aina moja, but everything kwa upande wetu we did better katika eneo la ulinzi, tempo ya mchezo na kwenye attacking attributes. Second half tulipiga pass 159, wao 88. Tulipiga mashuti 14. Imagine ulitaka nini? Second half hiyo amesema individual art Pacome was superb. Yao aliingia kwenye boksi mara kibao. Duke Abuya, what a match kwake. Mnawatengenezea mashabiki wetu tension ya kijinga ili mradi muwape pressure ili wavimba macho wawe kwenye comfortable zone. Mpira ni takwimu, ati ni sehemu ndogo sana ya mpira wa kisasa, anaandika Privalinho. Na hii ni vita ya wachambuzi na digital manager wa Yanga Privadinho, Priva Abiudi Shayo. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu Rinyo Update TV. Updates hapa ndo kwa.